Isa Fizi 1.
Huhali gani mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumai umri wa afya na muda kama nao uko kando kando ya redio yako kwa ajili ya kuendelea kusikiliza matangazo yetu. Na ukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Naitwa Safari Almasi ambaye ni mchambuzi wako wa leo, tasaidiwa mitamboni na Merci Mbelechi, na kualika uweze kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Nasema karibu. Na kabla ya kuingia kwenye undani wa uchambuzi wa habari zetu kwa kina, msikilizaji, unakuwa unapata fursa kuweza kupata habari muhimu ambao za leo zasomwa naye Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Karibu Mchumbe.
Safari Almasi kwenye habari muhimu siku ya leo. Acha tuanzie na katika muji jirani wa Uvira ambako mama mmoja ajulikanaye kwa jina la Suzana wa takriban miaka 60 pamoja na binti yake wamefariki kwa kupigwa risasi na watu wengine wawili kujeruhiwa. Hayo ndiyo matokeo ya kitendo cha uvamizi kilichoendeshwa na watu wasiojulikana usiku wa kucha siku ya pili ya wiki tunayo ya tarehe 21 Januari 2025 katika kata la Kasenga mjini Uvira. Tutakuwa pia na kule Minova ambako senta ya Minova imeanguka katika mikono ya wahasi wa M23 siku ya pili ya wiki tunayo ndani ya tarafa la Kalehe jimboni Kivu Kusini. Madhara ya watu pamoja na vitu pia na uporaji vimeripotiwa eneo hilo. Tukamilishe habari muhimu leo hii na habari hizi za kitaifa ambako waziri wa sheria nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Constant Mutamba ametangaza kuwa tariki 9 Februari 2025 itakuwa ni siku ya kitaifa na kimataifa ya maombi na kutoa msaada kwa ajili ya kusaidia jeshi la taifa FARDC nao wazalendo. Mwenzangu Safari Almasi naweka nukta kwenye habari muhimu.
Shabash Mchumbe wa Mkulima na Fatuma kwa usomaji wa habari muhimu. Msikilizaji, hivi sasa tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paka katika mji wa Baraka. Watu wanaoyumbisha usalama kwa kutumia mapanga wanaoshikiliwa na vyombo vya usalama wametambulishwa rasmi mbele ya meya wa mji wa Baraka na mashirika ya kiraia siku ya pili ya wiki tunayo kwenye ofisi ya meya wa jiji hili. Mengi zaidi na Esofoni Museremu, mwanafunzi wa shule la sekondari la Mwingi wa Taifa anayefanyia mafunzo hapa kwenye Radio Kivu.
Tangu wiki iliyopita ndipo wahalifu wenye kushikilia mapanga walinaswa navyo vitengo vya usalama kwa ushirikiano na raia. Meya wa mji wa Baraka, Jacques Mbochwa Hussein, anaonesha lengo la kikao hicho cha usalama.
Iliita tabaka mbalimbali na vyombo vya usalama kwa ajili ya usalama wa jiji letu la Baraka. Mada kuu ilikuwa usalama unaolegalega juu ya hawa wanaotumia wizi wa mipanga. Wiki iliyopita mji ulitikisika sana na kuvamiwa na watu wenye kutumia wizi wa mipanga kubomoa nyumba kwa mawe au kwa marto na kuweza kuibia watu mali zao na fedha kwa kutumia mipanga. Sasa hali hiyo nilipenda nijulishe watu maendeleo ya hiyo hali, na ndio maana niliwaita niwaambie kuwa kwanza nilishukuru raia ambayo iliwakilishwa na société civile kwa collaboration ambayo walifanya na vyombo vya sheria, vyombo vya usalama, kwa sababu collaboration yao iliweza kupermettre service za sécurité kuweza kukamata wale wahalifu, na wahalifu waliokamatiwa ni wale viongozi wao, ambaye tukiwa na kijana mhalifu anaitwa Rayvan na rafiki yake mwingine naye anaitwa Prince, na wengine wako kwenye kasho Wapata watu wanne, jumla ni watu 6. Sasa ndio nilipenda nioneshe raia wa Baraka kama wale wahalifu wameshikwa na watapelekwa kwenye vyombo vya sheria ili wapate kuhukumiwa. Na kwa pamoja tuliweza kuwa katika sale ya mkutano, niliweza kuwapresente na waliojiwa maswali mbalimbali waliweza kabisa kukubali kama wao kazi yao ni hiyo, na ikawa uhakika kwa
Nayo mashirika ya kiraia kupitia Albert Tunda Maisha amesema kufurahia kwa kazi iliyofanyika na vyombo vya usalama.
Sisi tumefurahia kwa sababu kumeshikwa watu ambao wamesumbua usalama, na hivyo tulipenda kujua meya pamoja na watu wengine kuoneshwa au watu na pamoja kujua nini ya kufanya. Na kwa hiyo sisi tumeona kwamba sheria inaomba ifanye kazi yake, wale watu wahukumiwe, na ndio kwa sababu imeonekana kwamba wale wengine ambao hawayashikwa, ambao wa complice, sisi kama vile shirika raia tumerekomandi washikwe na wote waingie kwenye mahakama, kwa sababu kuna tabia mbaya ambayo tumewahi kuona muda mrefu ya watu wanashikwa, wanafungwa, tena wanaachililiwa. Na hivyo tumependekeza hao wamoja tuombe chambre foraine ije Baraka, hawataenda fasi, ije Baraka na wahukumiwe, ili raia wote wayue na waone wanani ambao wanasumbua usalama wa jiji la Baraka. Inaweza kuwa suluhisho moja kwa hii moya system, na inaomba raia na maservisi ya securite kutumika pamoja ili kukuwa macho na kuendelea. Ni kazi ya kila siku. Suluhisho ni kukuwa na denonse, na suluhisho ya pili ni maservisi ya securite kufanya kazi yao kama ilivyo, na hapo tutakuwa tuko naenda msuluhisho ya kutuliza usalama. Hakuwezi kuwa usalama kama wa mbinguni hata kama tutafika kako, lakini kuna kuko hali ambayo inapaswa kuonesha kwamba usalama unazidi kuharibika kama kisi tunavyoishi kwa leo. Hatuko naelewa na tuone sura nzuri. Kufunga mtu leo tena mtu anaonekana, kufunga mtu leo ameachililiwa, sio sura ambayo inafurahisha.
Hata hivyo, Albert amewataka raia kuendelea na kutaja wale wanaoyumbisha usalama.
Ujumbe kwa raia ni kwamba ni kuendelea kuwapongeza kwa kazi ambayo wamefanya ya kudenonsea watu ambao wameshikwa, na watawaona vizuri wakati chambre foraine itakuwa hapa Baraka, kama vile tunavyoomba sisi kama shirika raia pamoja na wajene na watu wengine tayari wako pale juu ya kuangalia namna gani chambre foraine itafanyika, na tunaomba vitengo vya serikali pia wawe macho na wawe makini na wajue kwamba raia wanatia macho kazi ambao wanafanya, ili tuendelee kutumika vizuri, kwa sababu wao wako pale juu ya kutulinda na mali yetu, na tunaomba wafanye kazi kama vile inavyoombwa ya kutulinda na kulinda na mali yetu.
Mwishowe, meya wa mji wa Baraka ameonyesha kuwa watu wao watagabiziwa vyombo vya sheria vifanye kazi yao.
Ndiyo, siwezi kasema eti na uhakika kama wataachiliwa. Sisi kazi yetu ni kuweza kushika mhalifu na kumpeleka kwenye vyombo vya kisheria, na kule anakokwenda kwenye vyombo vya kisheria, kama anakwenda kuachiliwa, hapo sisi tutakuwa tumekwisha fanya kazi yetu, na labda kujiuliza maswali itakuwa kwa wale waliowaachilia. Lakini tatizo hilo tunalo miaka 6, na mimi mwenyewe niliandikia gavana nikikumbuka si chini ya barua 3. Mji wa Baraka unasumbuliwa na wahalifu wanaofungwa na vidhibiti, wanapelekwa tena wanarudishwa. Inaleta insecurity kwa sababu anapoachiliwa na kurudi yule mhalifu anakuja mbabe. Sasa nikaandika barua mkoani kwetu kusema kama tunaomba sisi vile Baraka wahalifu wetu wao wanapelekwa kwenye prison za province zingine, kwa sababu wale wanaowaachilia ni watu ambao wamekuwa nao mazoea. Wakienda pale anajua fulani amefika tena, wenzao wanatafuta franga wanatuma na wanaachiliwa. Lakini akipelekwa kama vile Maniema, akipelekwa Lubumbashi, akipelekwa Equateur, itakuwa vigumu wale wenzao wanaobaki kuweza kutafuta pesa na kupeleka. Basi sisi tunaamini kama tunapokuwa tumepeleka mbele ya vyombo vya sheria, mtu yule atahukumiwa. Matokeo mengine hayo sisi huwa hatuyajui, lakini mara tunayaona anapotokea.
Ni vema tuwajulishe kuwa bado ni watu sita ndio wanapatikana chini ya mikono ya vyombo vya usalama kwa kuendelesha wizi wa kutumia mapanga mjini humu.
Hiyo ilikuwa ni ripoti yake Sofeni Museremu ambaye ni mwanafunzi anayefanyia mafunzo kwenye Radio Kivu. Msikilizaji, tujielekeze huko katika mji wa Uvira ambako Mama mmoja ajulikanaye kwa jina la Suzana wa takriban miaka 60 pamoja na binti yake kuuawa kwa risasi na wengine wawili kujeruhiwa. Hayo ndiyo matokeo ya kitendo cha uvamizi kilichoendeshwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia Jumanne ya tariki 21 Januari 2025 katika kata ya Kasenga mjini Uvira. Katika mazungumzo naye Bwana Chako Changbon Ane aliyekuwa mwenyekiti wa vijana katika mji huo amesema kuwa ilikuwa mida ya usiku ndipo watu wenye kushikilia silaha walivamia nyumba hiyo na kuanza kufyatulia risasi wote waliokuwa ndani kama anavyoeleza.
Ndio, mnamo familia moja kuna watu wanaoshikiliwa bunduki wameingilia jamaa moja inapatikana mnamo kartia Kasenga kule Avenue ya Noro, na mle ndani kuna watu wawili, mzee wa miaka kama 16 na amepigwa masase na kufa hapo hapo, na fie wake ambaye kama ni wa miaka kama 50 na zaidi, naye amekufa pale pale. Mama mwenye amekufa jina yake Suzana na binti mwenye alikufa jina yake Mami Francine. Kiukweli kwamba hatujajua cause principal, lakini kabisa watu wanasema maneno mengi. Pamoja wanasema kwamba ni uchawi, wengine wanasema kwamba ni fitina, wengine wanasema kuna dosie kama ya ulozi yenye iko mfamilia yenye imefanya watu wakufe na wengine kubakia wanajeruhiwa. Hiyo ndio hali ambayo imetokea jana, na wengine sasa na watu ambao siojulikana walikuwa wanashikilia silaha wakivaa pia ndani nguo kama sare za kijeshi. Watu wawili ndio wamepatwa na kifo na wengine wawili ndio wenyewe wamebaki. Kiukweli kwamba wamepigwa usiku, wamepigwa masasi ya usiku na intervention haikukuja pale pale, imekuja nyuma, na vijana wazalendo wamefika nao nyuma, kisha watu kupigwa masasi na wengine kujeruhiwa na wengine kufa. Ni kweli kabisa inaleta famika ndani ya vile ya Uvira ni recrudescence moja kubwa, akieleweki mnamo familia moja watu wawili wa mama tena umoja mzee wakufe na masasi, wengine wawili kujeruhiwa.
Mwishowe Chako Changu amekumbusha kuwa mnamo wiki iliyopita mtu mwingine aliuawa kwa fimbo alizozipigwa na wazalendo. Chako Changu anarejea mara tena.
Utakumbuka majuzi Walarundi nao waliua mtu, mpaka saizi wawili wao wanafungwa ndani ya prison centrale, na chef de quartier wa quartier Kilibuni naye anafungiwa, manake usalama ni mdogo leo katika vile ya Uvira. Walarundi walishakia mtu kijana mwingine mdogo sana, walikuwa Walarondo wa quartier Kilibula na walishakia mwingizao mwingine jeune mwenye anaikana mkartie Nyamianda, na wote wale ni quartier mbili jirani, wako tu separe na mtoni Kalimabenge. Sasa wakati mwenzao mwenye anashinda mkartie Nyamianda anatoka anaenda lala kwao, wanaenda kwenye anapanga mkartie Kilibula, ndipo pale walimshakia na kiukweli walimfanyia unyama. Walipata walikuwa watano, Wanarondo wakilibula wakalibere wanne, wakamata mmoja, na ule mmoja ni kijana ambaye mdogo sana, kama miaka kama 17, 18 hivi. Ndio walimpiga mipanga, wakampiga fimbo na pale pale akakufa. Saa hizi maiti inafanya karibuni inga mnamo morgue yetu ya Hopital General. Familia inakatala kuzika na iliambia kwamba serikali ilipe mtu wao. Lakini pia serikali kama vile justice imesha kamata chef de quartier adjoint, wamemfunga bwana Barnaba, na wanarondo wawili wa quartier Kilibuni nao pia wanafungwa. Hiyo ndio hali ya usalama mdogo ambao tuko nao katika vile ya Uvira.
Hivi sasa nampisha mwenzangu Omar Makele Lozil kwa habari za michezo. Karibu Omar.
Asante sana Safari Alimasi Dilwe. Leo katika habari za michezo kama kawaida na matisa na pepea barabara mgongoni. Tuanzie na habari za hapa katika mji wa Baraka ni kwamba wiki ya tatu ya michuano ya ligi ya nyumbani mashindano lokali itaanza kutimua vumbi mchana wa siku ya tatu ya wiki tunayo katika uwanja wa Masanze, ambako vijana wa CS vijana Prestige watawakaribisha vijana wa Academy Michel. Huko katika bara la Ulaya ni kwamba draw ya robo finali ya michuano ya mwanamfalme za Copa del Rey katika nchi ya Uhispania tayari imetolewa, na ambako timu ya FC Barcelona watakuwa uso kwa uso dhidi ya Valence, Real Madrid watakuwa dhidi ya Leganes, Atletico Madrid watakuwa dhidi ya Getafe na Real Sociedad watakuwa dhidi ya Osasuna Pamplona. Safari Alimasi, mwishowe ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya Real Madrid Carlo Ancelotti ametoa tamko rasmi kuhusu tetesi zinazozagaa kunako mitandao ya kijamii kuwa ataweza kuondoka klabu ya Real Madrid mwishoni mwa msimu huu. Ancelotti amesema haya kuhusu masuala yake ya kuondoka, na mnukuu, anasema: "Nitaendelea kusalia hapa katika klabu ya Real Madrid miaka mingine 4 kama Florentino Perez atasalia katika klabu ya Real Madrid." Lakini taarifa za ndani zinasema kuwa Kocha huyo kutoka Italia Carlo Ancelotti ataweza kuondoka klabu ya Real Madrid. Naweka nukta katika habari za michezo.
Ni kushukuru sana Omar Makelelo Zil kwa habari zako za michezo. Msikilizaji, endapo ndio unakuja kujiunga nasi, nikukumbushe tu unaendelea kuitegea sikio za Kiswahili ya Radio Kivu, ambao ni muda wa uchambuzi wa habari kwa masafa 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na tujielekeze huko Minova ambako senta Minova imeangukia katika mikono ya waasi wa M23 siku ya pili ya wiki tunayo ndani ya tarafa ya Kalehe, jimboni Kivu ya Kusini. Madhara ya watu pamoja na vitu pia uporaji vimeripotiwa katika eneo hilo. Mwenzangu Omar Makelele Ozil ametuandalia tena ripoti mara tena. Karibu Omar.
Taarifa tunazo ni kwamba ni tangu wikendi iliyopita ndipo senta ya Lumbishi katika usultani wa Buzi imeanguka katika mikono ya M23 kupitia mapambano makali kati yao na jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo. Duru yetu yaongeza kuwa ni siku ya pili ya wiki tunayo ndipo waasi wa M23 wameripotiwa kuteka pia senta ya Minova ndani ya tarafa ya Kalehe jimboni Kivu ya Kusini. Habari hii ya huzuni imehakikishwa navyo vyanzo vingi ikiwemo pia mashirika ya kiraia pa Minova.
So, ni kusema tangu leo siku ya pili na saa 12 za asubuhi adui aliingia Minova na amedhibiti groupement yote ya Buzi. Pia amekuwa amedhibiti groupement Mufunyi Shanga jirani kwa Bweremana, na kwa saizi anakuwa akielekea njia ya Mukwija ndani ya groupement Mbinga Nord. Na kwa hiyo wakazi wote wa groupement ya Buzi wamekimbia na kuhama makao yao wakijielekeza huko presqu'île ya Bulenga ndani ya village ya Butumba, ndani ya village ya Chondo, village ya Kitembo, village ya Muchibwe, hata ndani ya village ya Bulenga na ya Mulala, na wamekimbia na kuacha vitu vyote. Ni kuwajulisha kuwa vitu vyao viliweza kuporwa na wajambazi wakati mapambano imekuwa makali. Donc wakimbizi wote wamehama kempi zao, na pia wa blessés de guerre ambao walikuwa kwenye hospitali wameweza kutoka na wote wamejielekeza mahali pasipojulikana, hatujue kama walienda Goma ama fasi zingine.
Habari tunazo ni kwamba Minova kulikuwa un dispositif ya armement na aussi effectif ya FARDC. Inakuweje mpaka Minova inatombe entre les mains ya hao wa rebelles M23?
Ni kusema kwetu ni déception kubwa, sababu imeonekana na kuripotiwa trahison na mambo ambayo hayaeleweke ndani ya commandement ambayo ilikuwa ndani ya axe ya opération ya Numbi, ya village ya Numbi, sababu adui huko aliingilia na ameingia pasipo kupiga risasi. Na baada ya hayo ni kwamba ni kweli positif kubwa ilikuwa, hata wanajeshi wengi walikuwa, lakini kwetu ni déception kubwa kuona mambo hayo yameweza kufikia, na tunatamani kuwa serikali itajiréorganiser na
Wakati hayo yakijiri, mashirika ya kiraia katika ukanda huo yanaomba kwa rais wa nchi kuchunguza ndani ya uongozi wa kijeshi kwenye operesheni hizo kutokana na mambo yasiyoeleweka.
Wanajeshi kureplier kwa njia moja tunaweza tukaseme ni repli stratégique. Kwa njia nyingine ni kusema siasa nayo si nzuri kwa uongozi wa opération za vita hizo, sababu wanajeshi hata wakaaji wameumia na manyumba nyingi za wakaaji zimeweza kubomolewa kama vile nimesema mbeleni.
Hivi kadiri tunavyoongea kwa sasa, M23 wana avance au wamedhibiti tu Minova na wanabaki pale Minova?
Wameavancer sana, sababu taarifa kwa sasa ni kwamba wanaelekea huko Mukwija. Mukwija ni zaidi ya kilomita 35 na Minova ndani ya groupement jirani ya Mbinga Nord, ijapo tena Wanadhibiti groupement Mufunyi Shanga yote, donc wanadhibiti groupement ya Mufunyi Shanga ndani ya territoire ya Masisi, wamedhibiti groupement ya Buzi hapo Minova kwa ujumla, hata tena wanaenda zaidi ya kilomita 35 ndani ya groupement Pinga Nord. Ni kwamba wanaavance sana, na hiyo inapotezea nchi yetu hata territoire yetu province uchumi nyingi, sababu taksi ambazo zinatumika kwenye port, kwenye soko zote zitakuwa zao, na hiyo inaweza kuwafungulia njia kwenye communication na Rwanda, hata ravitaillement na uchumi itakuwa imekuwa facilité kwao.
Hata hivyo, mashirika ya kiraia yametaja bado kuwa na imani na jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo licha ya hali iliyopo kwa sasa, kama ilivyohakikisha duru yetu kutoka Kalehe.
Wazalendo wangali déterminés kugombana, lakini nalomba ku niveau ya jeshi kuorganiser mara tena na kuwamotiver, hata kubadilisha hawa ambao wamepigana na wanakuwa déçus sababu ya défaite, waweze kubadilishwa na kuleta kundi zingine za wanajeshi ili waweze kupigana na kurestaurer autorité ya l'État ndani ya Kalehe hata ndani ya Masisi. Sisi tunaaminia jeshi letu na tunajua watafanya kazi. Mambo ingine kusema wataendelea, tunajua jeshi limejipanga kuwarepousser tena, na hiyo kama shirika la raia tunaaminia jeshi, tunaaminia serikali na tunajua watawarudisha tena kama vile tangu 2009 2004 jeshi iliweza kuwapiga hata 2013 na ikawafukuza. Hali ya kiutu ni kwamba population yote imeweza kukimbia Mufunyi Shanga ndani ya groupement ya Buzi, wote wamekimbilia ndani ya presqu'île ya Bulenga, na hapo wamekuwa bila chakula, bila chochote, na wanakuwa ndani ya masomo na ndani ya makanisa. Kuhusu mambo ya usalama ni kwamba tunalomba l'État kurestaurer autorité de l'État mahali adui ameweza kukamata.
Tukumbushe kuwa kutekwa kwa senta ya Minova tarafani Kalehe kumezusha wasiwasi mwingi miongoni mwa wananchi.
Shabash Omar Makelele Ozile. Msikilizaji, hiyo ndio hali iliyoko pa Minova kwa sasa. Tujielekeze katika tarafa Kongolo katika jimbo la Tanganyika ambako ndege julikanao kwa jina la Air Kasai imefanya ajali kwenye uwanja wa ndege wa Kongolo mchana wa siku ya pili ya tariki 21 Januari 2025 pindi ndege hiyo ilikuwa ikitokea Goma na biashara ya sigareti aina ya Supermatch, na ambako hakuna maafa iliyotokea kati ya watu watano waliokuwa ndani ya ndege hiyo. Mengi zaidi tunajiunga na mwenzetu Shabani bin Ibrahim kwa ripoti kamili.
Я телефон твой искал, блядь. Он взлетел. Туда, значит, под педали туда, потому что я все облазил.
Naam, tukiwa kunako uwanja wa ndege wa Kongolo, ikiwa ni saa 8 ya mchana hii siku ya pili ya tarehe 21 Januari mwaka 2025, ndege ya kampuni ya Air Kasai yenye inakuwa imebeba mizigo ya kampuni inayojulikana Supermatch, watu tano wakiwamo ndani.
Деньги высыпались, я их собрал.
Ndege hiyo imekuja kwa mara ya pili kwa siku hii ya leo hapa tarafani Kongolo. Safari ya kwanza imetokea Goma na mizigo mbele ya jua kati, na kipindi cha pili ni hapo ndege hiyo imekuja kuanguka na kufanya ajali kwa kuungua kupitia bawa lake la mkono wa kulia. Ikiwa tunapenda kujua kitu gani kinachoendelea hadi sasa, administrator wa tarafa ya Kongolo Ngongo Mboka Miba Jean Paul ametuambia sababu halisi.
Mpaka sasa tuko kwa aéroport ya Kongolo, unapatikana ajali ya avion inalungula. Ni avion ya marque Air Kasai inatokea Goma na marchandise ya Supermatch, on dirait cigarette. Hiyo njo inapika crash kwa aéroport yetu ya Kongolo. Kufatana na mazungumuzo ama na mafasirio tunapata kwa membre ya équipage, surtout le commandant de bord, anasema walipepusuka hawakufata njia sawa vile desturi. Donc tunasema mu français mauvais atterrissage ni ile ambayo inabapeleka kwa hiyo ajali.
Na mlikuwa watu ngapi na wote walipona?
Kulikuwa watu tano na watu wote walitoka wazima.
Hakuna kifo kya mtu hata mmoja, viko sawa, sababu ndege yote haikuungua. Yenye inaungua ni moteri ya ngambo za kuume ya kulia njo iliungua. Vitu vyote viko ndani, viko sawa. Tunashukuru juhudi ya population yetu ya Kongolo, sababu wakati moto inaanza kuile côté droit, population ilikuja kwa haraka na kutupa udongo avant que maintenser ifike. Ni ile hali ambayo inatusaidia ndege zote zisiungue. Donc, à ma qualité de responsable de l'entité, j'ai dit félicitations à toute la population.
Я телефон твой искал, блядь.
Nikiripoti kutoka Kongolo kunako uwanja wa ndege, nimeitwa Shaban bin Ibrahim kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Он туда, значит, под педали туда, потому что я все облазил. Деньги высыпались, я их собрал.
Tusalie tu katika mkoa wa Tanganyika ambako timu mpya coordination ya shirika la umma la Moba imeapishwa na tume huru ya uchaguzi mbele ya administrator wa tarafa Moba. Mdahalo huo umefanyika Jumapili Januari 19 mwaka 2025. Ripoti ya Isidoro Kashule kutoka Moba, angazia zaidi.
Coordination mpya ya shirika la umma la Moba imeapishwa rasmi siku ya Jumapili Januari 19 mwaka 2025. Mdahalo wa uapishaji umepitikana katika chumba cha mikutano cha kitengo ya shule Moba ya kwanza mjini Kirungu mbele ya viongozi tofauti wa diwani, hususan administrator wa tarafa ya Moba akiwakilishwa na kiongozi wa ofisi ya tarafa. Mkuu wa tume huru ya uchaguzi SEI ameapisha rasmi coordination mpya ya shirika la umma la Moba baada ya uchaguzi uliofanyika hapo Januari 9 mwaka 2025. Tabu Pesa Leon aliyechaguliwa tena coordinator wa shirika la umma la Moba ameapishwa pamoja na kamati lake kwa muda wa miaka 3. Wakati wa mdahalo, Kipili Mwaraja, mkuu wa SEI, amejipongeza kwa mafanikio ya mwenendo wa uchaguzi uliofikia kwa uapishaji wa coordination mpya ya shirika la umma la Moba. Ameitisha timu lipya la shirika la umma la Moba kutumika kufuatia mwenendo wa kanuni ya kitabu chao.
Hiki kitabu ni kitabu ndio kenye kutupatia sisi société civile mwenendo wa kujua kazi tunayofanya na tunapaswa kufanya. Muda wa hii miaka yote baliokuwa na hii vitabu walificha, hawakupenda kuonyesha. Juu ya nini? Wale watakomboa madaraka washindwe, wasio na ligne de conduite. Na ndio hii trophée tutabaremettre leo. Tunawaambia kama banapaswa kujiinspirer sasa humu. Kama wajiinspire humu, c'est fini. Watajua ni kitu gani watatusaidia katika maongozi.
Coordinator wa shirika la umma la Moba Tabu Pesa Leon katika usemi wake ameitisha uhusiano na usaidizi wa kila mmoja kwa kurahisisha wa coordination mpya kutumika vizuri na kuyafikia malengo ya shirika la umma.
Nous vous annonçons la bonne nouvelle en disant que la nouvelle équipe de la coordination de la société
Tunawajulisheni habari njema kwa kuambia kama timu lipya la coordination ya shirika la umma sio hata mpinzani, sio hata kamwe adui wa serikali, walakini mdhamini asiyegeukwa katika mwelekezo na utatuzi wa shida na kumba raia wa Moba katika maisha ya kila siku. Mwishowe tunawaahidi kwa kutumika kwa pamoja na watu wote bila ubaguzi ya asilia yao, dini lao, kabila lao, siasa yao na vivi hivi. Tunawaitisha aswa kwa washauri wetu wa karibu.
à être nos proches conseillers.
Inapaswa kukumbusha kama msemaji wa shirika la umma la Moba Tabu Pesa Leo amechaguliwa kwa sauti 60 na mpinzani wake kwa sauti 41 juu ya 108 ya wapiga kura. Ingawa madai ya mpinzani wake kukanusha matokeo ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi imekamilisha kazi yake kwa kurudisha mamlaka kwa wanamemba wa coordination mpya ya shirika la umma la Moba ambao mdahalo rasmi na wa heshima wa uapishaji umepita vizuri. Nikiripoti kutoka Moba, Isidoro Kashule, Radio Kivu.
Na kwenye habari za kitaifa ni kwamba waziri wa sheria na mlinda mihuri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Constant Mutamba ametangaza kuwa tariki 9 Februari 2025 itakuwa ni siku ya kitaifa na kimataifa ya maombi na kutoa msaada kwa ajili ya kusaidia jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo. Mengi zaidi na Jean Ikala Jaden ndani ya studio.
Waziri wa Nchi, waziri wa sheria na mlinzi wa mihuri ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alitangaza Jumatatu hii kuandaa Februari 9 mwaka wa 2025 siku ya kitaifa na kimataifa ya maombi dhidi ya uchokozi wa Rwanda. Mpango huu utahamasisha imani zote za kidini zilizopo DRC na utaenea hadi kwa watu wanaoishi nje ya Kongo duniani kote.
Katika taarifa rasmi kwa vyombo vya habari, waziri huyo aliwaalika watu wote bila ubaguzi kushiriki kwa wingi katika siku hii ya maombi ambayo inalenga kuimarisha umoja wa kitaifa katika kukabiliana na changamoto za kiusalama na kuunga mkono kimaadili vikosi vya jeshi la DRC FARDC na vikundi vya wazalendo mfumo wa kujilinda. Mkusanyiko wa matoleo maalumu itaandaliwa wakati wa tukio hili. Pesa zitakazopatikana zitatolewa kusaidia FARDC na wazalendo wanaopambana na wapinzani mashariki mwa nchi. Tume ya dharura itaundwa ili kupokea na kusambaza michango hii rasmi tarehe 20 Februari mwaka wa 2025. Mpango huu ni sehemu ya mfululizo wa wito kwa maombi ambayo hivi karibuni yameashiria DRC. Miongoni mwao mwito wa Daniel Bumba mnamo Oktoba 24 wa uhamasishaji wa kiroho kwa upande wa mashariki mwa nchi au sala ya dhati ya mchungaji Roland Dalo wakati wa kuapishwa kwa Rais Felix Tshisekedi Januari 24, akikemea ufisadi na wito wa utawala wa kimaadili. Waziri wa Sheria alisisitiza juu ya jukumu muhimu la imani na mshikamano katika kipindi hiki muhimu, akiwataka viongozi wa kidini na idadi ya watu kuvuka migawanyiko kwa ajili ya DRC iliyoungana na yenye udhabiti. Wakati nchi inaendelea kukabiliwa na ukosefu wa utulivu unaosababishwa na makundi yenye silaha na kuingiliwa na mataifa ya kigeni, siku hii ya maombi ya kitaifa inalenga kuhamasisha sio tu katika ngazi ya kiroho, lakini pia kuimarisha jitihada za pamoja katika kuunga mkono vikosi vinavyohusika katika ardhi, inaeleza chanzo kutoka Wizara ya Sheria.
Ni kupitia ripoti yake Jean Ekala Jaden, msikilizaji, ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa wewe ambao ulitutegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Vile vile namshukuru bani wangu ambaye ni Merci Mbelechi na jopo nzima la waandishi wa habari waliokamilisha kuandaa uchambuzi wa habari. Mimi ni Safari Almas Lemetino ambaye nilikuwa ni mchambuzi wako katika siku ya leo. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.